Juzi kati wameshinda watu 9, wachezaji wako 9, wanafunga goli, wanavua shati kama amefunga Barcelona. Ile Simba ni kweli ni aibu. Yaani hakuna mpira, yani ni takataka. Hii Yanga sasa hivi hata tukashinda moja, hii ndio Yanga, hii ndio biliani.
Moto Yanga moto. Ya.
Wala wangekuwa ujanja wangechomoa, wangeona kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wangeona kazi. Wale wenzetu wanavua shati ni aibu sana ndugu yangu.
Kidude kitoki.
Aibu kubwa.
Wao wanavua shati kumfunga Dodoma Jiji. Alafu 9 kadojela offside wanavua shati. Hii ni aibu rafiki yangu.
Waambie ukweli hao.
Mimi nawachana.
Unawapa salamu gani sasa?
Mimi nawapa salamu hii Yanga sasa hivi tuna dipu alafu tunasubiria wachomoe waone kazi. Ila kwa sasa hivi hii Yanga tunacheza mpira biliani, pasi karibia 100 nimehesabia. Marekebisho madogo sana. Mbona siku ya kucheza na Simba inachelewa? Tufanye kesho nini tumalize kazi.
Marekebisho sehemu gani? Marekebisho sehemu gani? Sehemu gani ambapo unataka warekebishe? Sehemu gani? Unasema marekebisho kwa machache, sehemu gani?
Sehemu gani? Yaani sehemu ni ndogo sana. Kocha anamkosea Zawadi Mauya kweli ni mchezaji, lakini ile nafasi anapooza. Lakini yule ni fundi, lakini sema ndio hivyo, ufundi unazidiana. Pilau wanapika watu wengi, lakini ufundi unazidiana. Maona pilau yake ya chini, lakini kuna mtu pale ukimpandisha kama mkoko baba, kazi umemaliza. Kazi inaendelea.
Sikia, mtumie salamu Mwijaku, maana naona ameanza kukonda, ameanza kukonda.
Hayo. Yule hawezi kazi yule.
Ameanza kukonda ujue.
Yule hana lolote, hawezi. Hakuna kitu kama hicho.
Walikuwa wanasema kwamba dakika zenu kuanzia dakika 11.
Kaanza kukonda ujue Mwijaku.
Sisi hatuna shida. Sisi siku zote tunakuchokoza, funga afu chomoa uone. Sisi tumeacha moja. Sasa mwenzetu amefunga moja, anavua shati, ni aibu.
Anachomoaje sasa akichomoa patanuka babu.
Wewe timu Simba ya kimataifa, Simba inatia nafasi ya 8 kila ubingwa, unashangilia goli, watu 9 wanavua shati mchezaji.
Akichomoa pananuka hapo.
Game ya leo watu wengi walikuwa wanasema kwamba mwamuzi amewaangusha. Unafikiri pengine sio mwamuzi mngetoka na ushindi?
Mwamuzi ametuangusha huyu, lazima ni pembeni, kafanya mambo sio. Lakini huu ni mpira, kama kuna mkono wa mtu anafanya mambo ya kiuni, sisi watu wa Yanga tunaipenda. Lakini akikataa magoli tunapachika magoli. Sisi hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga sasa hivi biliani. Bora Tanzania yetu kataa goli mawili ameingia kakataa. Magoli offside karibia 5 angekufa wale. Hamna mtu wale.
Sema tumelinda kibarua cha Geita ujue.
Nyingi.
Yule Tanzania hamna Fei Toto ni fundi, yani inatakiwa achezee mbali Uingereza, yani huko sio hapa, au Barcelona au Hispania.
Hapo hapo. Hapo hapo. Idara ya uhamiaji
Alafu isitoshe pale Geita Gold kuna mwenetu Minziro.
inabidi wafuatilie kwamba huyu Fei Toto ni Mtanzania kweli ambaye ni mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ni mtu wa Marekani huko mbele, kwa
Sasa tungemfunga nyingi unafikiri ingekuwaje?
Manake yule fundi yule.
sababu sielewi. Kuna pasi kapiga kudareki, mimi mwenyewe imenikuna ujue.
Hatari hiyo.
Imenikuna hatari, nikajiuliza huyu Fei Toto huyu inabidi idara ya uhamiaji inabidi wamchunguze huyu mtoto. Mimi nina mashaka na utaifa wake yule mtoto.
Alafu isitoshe.
Ina.